Oktoba 28 miaka 9 iliyopita ni siku ambayo alizaliwa mwanadada Aunt Ezekiel. Aunt Ezekiel amezaliwa siku nyingi sana zilizopita, sijui ni lini, lakini amezaliwa siku nyingi zilizopita. Ni mama wa Kuki, ni mke wa Mose Iyobo, pia ameweza kutrend kwenye Instagram na sehemu zingine tofauti tofauti. Sisi kama Mashuti Review tukaona sio kesi, kwa sababu ni habari inabidi tuiongelee. Leo tumeweza kuchambua, tumekutana na habari ambayo inahusiana na Aunt Ezekiel kupostiwa na mumewe Mose Iyobo na kuandikiwa na maneno mazito, maneno mazuri ambayo Mose Iyobo ameyaposti kwenye Instagram. Kama kawaida, niko na mwenzangu HD. HD atakusomea kwa kina, kwa marefu na mapana, namna ambavyo Mose Iyobo amemwandikia mke wake. HD, Mose Iyobo anasemaje?
Alright, Mose Iyobo on Instagram ameandika, da, kweli mapenzi uchizi. Wazungu wanapenda rasta, huyu dada leo kawa mama mtoto wangu. Nakumbuka miaka kadhaa nyuma nilikuwa namuona kwenye magazeti na matukio mbalimbali mazuri na mabaya, lakini leo ni mke wa dansa ambaye ni Mose Iyobo. Akaweka nukta. Nampenda huyu mwanamke, ukitaka kuamini kamuulizeni shetani, maana kila akijaribu anakutana na padri. Haleluya. Hayo ni maneno ambayo Mose Iyobo amepata kuandika kwenye Instagram. Hapa kwa chini akaweka hashtag akaandika love you die. Hayo ni maneno ambayo Mose Iyobo ameandika Instagram kumpongeza mke wake ambaye ni Aunt Ezekiel kwenye yeah.
Of course, love you die, yani nakupenda kufa. Mose Iyobo anasema anampenda kufa mke wake Aunt Ezekiel. Hii ni issue ambayo nampongeza sana Mose Iyobo kwa kufanya kitu kikubwa sana. Unajua kupata mwandani wako na ukampenda kwa dhati na akakupenda mpaka kufikia hatua ya kuzalia mtoto ni kitu kikubwa sana, na bado wanapendana. Mungu awajalie wazidi kudumu zaidi na zaidi.
Naam, kama mwana Hot Chamber tunaomba utupe comments na maoni ambayo unaona juu ya relationship ya Mose Iyobo na Aunt Ezekiel. Usisahau kusubscribe pamoja na kulike na video tuna upload kila siku. Kila siku tuna upload video. Yeah.
Kila habari inayotufikia, yani uendelee kusubscribe, like na comment na kuminya kengele.
Yes.
JD na HD together tunawafikishia habari kwa kina na mapana.
Asante sana.